Leo katika makala spesheli ya Mfahamu Kiongozi Wako tunaangazia historia na wasifu wa Daktari William Ruto, ikiandaliwa na Mary Mwaura, nami nikikusimulia. Jina langu ni Martin Mwaniki. William Samoei Ruto alizaliwa tarehe 20 Disemba mwaka wa 1966 na wazazi wake Mzee Daniel Cheruiyot na Mama Sarah Cheruiyot katika eneo la Kamagut, kaunti ya Uasin Gishu. Daktari Ruto alianzia shule ya msingi ya Kamagut, kisha baadaye akajiunga na shule ya upili ya Wareng mjini Eldoret. Baadaye alijiunga na shule ya upili ya Kapsabet aliposomea ngazi ya A, kisha Ruto akajiunga na chuo kikuu cha Nairobi alikohitimu na shahada ya Zoology and Botany iliyokuwa ni somo ya fani spesheli, pale ambapo alihitimu mwaka wa 1990 akiongoza darasa la mwaka huo. Mwaka wa 1992 Ruto alijiunga na chama cha Kenya African National Union almaarufu chama cha KANU alipompiga jeki mzinduzi wa chama hichi Mzee Daniel Toroitich Arap Moi hadi mwaka wa 1997 pale ambapo alichaguliwa kama mbunge wa kuteuliwa katika Eldoret Kaskazini. Katika uchaguzi wa mwaka wa 2002 Ruto alichaguliwa tena kama mbunge wa eneo hili na hapa alichaguliwa kama naibu waziri wa mambo ya ndani. Mwaka wa 2005 Ruto alichaguliwa kama katibu mkuu wa chama cha KANU na mwaka wa 2006 alionyesha matamanio yake ya kugombea urais, ambapo azma yake haikupendezwa na chama chake cha KANU na hivyo akajiunga na chama cha ODM pale ambapo hakushinda kwenye mchujo. Mwaka wa 2007 Ruto alijiuzulu kama katibu mkuu wa chama cha KANU na baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 katika serikali ya muungano ya aliyechaguliwa kama Rais Mwai Kibaki na Raila Odinga akiwa kama waziri mkuu, Ruto alichaguliwa kama waziri wa kilimo hadi mwaka wa 2008. Mwaka wa 2010 aliteuliwa kama waziri wa elimu ya juu. Ingawa Daktari Ruto alikuwa mbunge, mwaka wa 2011 alijiuzulu kama waziri pale ambapo aliendelea kumalizia masomo katika shahada ya uzamili ya sayansi ya mazingira hadi mwaka wa 2013. Katika uchaguzi wa mwaka wa 2013, Daktari William Ruto pamoja na Uhuru Kenyatta walizindua muungano wa Jubilee, na katika uchaguzi huu Uhuru akawa rais naye Ruto akawa makamu wake. Mwaka wa 2017 Rais Uhuru Kenyatta alinyakua hatamu za uongozi na hapa William Ruto akaendelea kuwa makamu wake katika awamu yake ya pili hadi mwaka wa 2022. Kabla ya Daktari William Ruto kujitosa kwenye bahari ya siasa, aliwahi kuwa mwalimu mfano katika shule za upili za Sergoi na Kamagut. Ruto alifunga pingu za maisha na mkewe Rachel Chebet mwaka wa 1991 na kwa pamoja ni wazazi wa watoto sita. Ruto amewahi kuzindua vyama vya kisiasa ikiwemo chama cha URP na mwaka wa 2021 akazindua chama cha UDA na akawa kinara wa muungano wa Kenya Kwanza. Katika uchaguzi wa mwaka wa 2022 William Samoei Ruto alionyesha matamanio ya kugombea urais. Tarehe 5 Mei mwaka wa 2022 Daktari Ruto alimteua Rigathi Gachagua kama mgombea mwenza. Baada ya uchaguzi wa Agosti 9 mwaka wa 2022, tarehe 15 Agosti mwaka huu, Daktari William Ruto aliteuliwa na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati.
Kama rais wa Jamhuri ya Kenya, kimpiku mpinzani wake wa karibu Raila Amolo Odinga kwa takriban kura 7,176,141. Na hiyo ndiyo historia na wasifu wa rais mteule Daktari William Samoei Ruto, ikiandaliwa na Mary Mwaura, nami nikikusimulia. Jina langu ni Martin Mwaniki.